Tumemaliza kikao vizuri. Kwa mujibu wa mpango kazi wa mashirikiano yetu ambayo tumesaini na wabia wetu wa maendeleo, tuna makubaliano ya kuwa na kikao cha mashauriano mara mbili kwa mwaka. Mtakumbuka na mwaka jana tulifanya, na sasa tumekuja kufanya kikao tukiwa na maana mbili. Maana ya kwanza kuelezeana utekelezaji wa yale tuliyokubaliana kwenye vikao vilivyopita, na maana ya pili kujadiliana mambo ya msingi na muhimu kwa wakati huu. Na mambo hayo tumeyapeleka sambamba na mambo makubwa yanayoendelea ndani ya nchi, moja ikiwa maandalizi ya dira ya taifa Vision 2050. Na hata maada ya leo ilikuwa inaendana sambamba na jambo kubwa hilo. Lakini mbali na hapo, tulikuwa tunajadiliana namna ya kukabiliana na masuala yanayojitokeza. Baadhi ya mambo ya msingi ambayo yanajitokeza ni mabadiliko yanayojitokeza kwenye masuala ya tabia nchi na namna ya kutafuta rasilimali fedha katika kipindi ambacho dunia hasa katika masuala ya kiuchumi ikiwa haitabiriki. Tumeongelea baadhi ya maeneo ambayo yanahusiana na masuala ya kujengeana uwezo rasilimali watu. Tumeongelea masuala ya namna ambavyo tutashirikisha, tutaboresha mazingira ya sekta binafsi kwa namna zote, kwa maana ya uwekezaji na kwa maana ya mazingira, masuala ya utawala bora na masuala ya haki za binadamu na masuala mengine yanayohusiana na utafutaji wa vyanzo vipya vya kuweza kusimamia miradi ya maendeleo. Tumekuwa na vikao vya aina mbili, kimoja ambacho kilikuwa cha vyote tumefikia makubaliano kwenye ajenda ambazo tulikuwa tunajadili na tumeweka utaratibu wa namna ya kutekeleza yale ambayo tumekubaliana. Yote kwa yote, kwa upande wa serikali ambapo mawaziri pamoja na makatibu wakuu wameshiriki wa pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumewapa uhakika wenzetu wa moja, kuendelea kuenzi ushirikiano ambao tuko nao, na pili, kuendelea kutekeleza haya tunayokubaliana, kwa sababu yanaenda sambamba na dira, yanaenda sambamba na uelekeo wa serikali, yanaenda sambamba na maono ya Mheshimiwa Rais, na yanaenda sambamba na yale ambayo yamo kwenye utaratibu wa kutekelezwa ndani ya nchi. Kwa hiyo kimekuwa kikao kizuri na tumekubaliana tutaendelea na majadiliano ya uwili bilateral engagements pamoja na yale ya sectors ili kuweza kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale ambayo.
I'm Nicola Brennan. I'm the Irish Ambassador to Tanzania, and I'm here as co-chair of the Development Partners Group, along with my colleague Suzanne, who's the UN Resident Coordinator. We're representing the Development Partners Group. We really appreciate the invitation and the hosting by the Ministry of Finance and the Honourable Minister of the High-Level Strategic Dialogue. Hugely important for us as development partners as we work in partnership with Tanzania to achieve and to help Tanzania to really achieve its Vision 2050. It's a very ambitious vision. We're very supportive of it. There's a key role for us as development partners. We want to work with the government and the people of Tanzania in promoting development, prosperity, jobs for young people, improving the enabling environment for private sector investment, attracting foreign direct investment into Tanzania to help with Tanzania's growth, jobs, innovation, and indeed revenue. So we've had an excellent deep dialogue today, and it's a very strong foundation for our partnership.